Can you imagine? Tufanye iwe masharti yale ya korona ulikuwa mpango wa kuzimu. Kakobe kwa kushawishi, kusukuma watu wakachanjwe, watii, iwe alikuwa ni mnyama, aliangamiza watu wangapi?
Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake.
Klipu hizi mbili ambazo zilikuwa ndo mwisho wa kuonekana kanisani na hadharani kwa Askofu Kakobe, je, zililaani maisha yake au ziliyabariki maisha yake na kumpa ufunuo bora zaidi katika kile tulichoambiwa kwamba yuko kuandika vitabu? Anyway, naomba tuzisikilize klipu hizi na baada ya hapo nikumbushe mambo mawili matatu. Karibu.
Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake.
Mwanangu, nenda kachanjwe haraka. Mwanangu, nenda kachanjwe. Mtumishi wa Mungu, nenda kachanjwe. Bado Mungu ana kazi na wewe hajaimaliza. Wewe anataka akutumie wewe ili uweze kuwasaidia watu wengine. Nenda kachanjwe. Acha kusikia maneno ya porojo porojo hizi. Nenda kachanjwe. Vaa barakoa. Tumia maji yanayotiririka. Tumia sanitizer. Inapunguza nini? Acha kiburi. Kiburi cha mtu kitamshusha.
Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake.
Jambo jingine, nichukue nafasi kuwapongeza viongozi wa dini kama wengi tulivyotajwa hapa. Kuna shida na mgogoro sehemu nyingine kwenye hizi kinga kinga hizi. Mimi nimevaa barakoa na sisi wote hapa tumevaa barakoa. Watu wengine, oh, siwezi kuvaa barakoa. Kwa nini? Unajua kiatu nacho ni barakoa ya miguu. Kwa nini tunavaa viatu? Viatu ni kinga, hamna zaidi. Yaani kiatu ni kinga. Usipovaa viatu magonjwa mengi sana angekuja. Chandarua, tunatumia chandarua. Kulala ndani ya chandarua tofauti yake na barakoa ni nini? Kumbe chandarua nacho ni barakoa tu. Sasa hutaki barakoa lakini uko ndani ya chandarua. Hutaki barakoa lakini umevaa kiatu. Hutaki barakoa lakini umefunga makomeo kwenye geti, kwenye milango. Zote hizo ni kinga. Yaani ile milango na makomeo yote ni barakoa tu. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano ametoa mfano mzuri sana kwa kufanya kikao na barakoa. Na sisi wengine wote tuzingatie kinga. Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, maandiko nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno sayansi linatokana na neno la Kilatini linaloitwa scientia. S C I E N T I A, scientia. Neno scientia la Kilatini maana yake maarifa. Kwa maana nyingine, Hosea 4:6 anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, tungeweza kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa sayansi.
Yeye ni sahihi kuliko hata Biblia. Basi wote sisi tulikuwa tunakula tu, vijana mnajifanya vijana vijana vijana. Daudi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 99 na 100, anasema, nikusomee hiyo kabla sijasoma hapa. Kuna inaruhusiwa pia, inawezekana, na pia hata akina Kakobe wakati Wanalipuka wako moto. Palikuweko na wazee ambao walikuwa waendi vizuri na walikuwa na correct. Naweka vizuri. Zaburi 119 mstari wa 199 na 100 anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. 100 sema, nao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Kwa hiyo swala na kwamba wazee, vijana. Wakati mwingine mzee ukishaacha kuacha kushika shuhuda za Mungu, ukishaacha kuacha kushika shuhuda za Mungu, sheria za Mungu, ukageuka wewe sheria kuliko sheria, mwongozo wa sheria uliokuwa umewekwa, wanainuka vijana wanakuwa na ufahamu kuliko mzee. Biblia hivi ina akili, imetangulia kwa kila kitu. Na katika Mithali 16 mstari wa 31 inasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, kama kikionekana katika njia za haki. Haki lazima ipimwe na Biblia itaka tuenende vipi? Can you imagine? Tufanye likorona lilikuwa mpango wa kuzimu. Kakobe aliangamiza watu wangapi? Yaani tufanye likorona lilikuwa mpango ya kuzimu ya kuangamiza watu. Kakobe aliangamiza watu wangapi? Na je, kwa sababu hiyo yuko katika njia za haki? Yuko katika njia za haki, kwa sababu kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kikionekana katika njia za haki. Yuko katika njia za haki kweli? Anastahili heshima? Likorona lenyewe liko wapi? Liko wapi? Mimi nilisema wakati ule na nitaendelea kusema miaka yote. Mimi nilikuwa siiti ugonjwa wa corona, nilikuwa naita mpango wa corona. Nilikuwa nasema hivi, corona ni mpango wa wazungu. Kwa sababu mwanzoni pale nilisikia Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, ameropoka. Anasema huu ni mind disease, yani ugonjwa wa kupush watu waone upo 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 upo, waparamie visivyo vyenyewe, waumie. Mimi kitu ambacho nilikinoti kwenye ule ugonjwa, nilinoti kwamba niliusema ukiwa China, wasema lile dude inaletwa Afrika. Nia ilikuwa, yani nia ya lile limpango, nia lile limpango ilikuwa sisi wote tuseme huko nje kuna corona, tukae ndani. Na tukikaa ndani, kuna sehemu walikuwa na dhibiti, hata utakiwa utoke kwenda kufanya kazi, kaa humo humo, na nchi zetu zingeweza kutoa chakula kila nyumba. Hivyo tungekuwa tunafia ndani na inajulikana kama corona inaua. Mbili, wagonjwa wa magonjwa mengine hatukuwa na uwezo wa kuwatibia ndani, kuleta madaktari ndani, kuleta vifaa ndani. Kwa hiyo wengi wangekuwa nafia ndani, na ikatajwa corona inaua kwa sababu ilikuwa ni mpango wa kuteketeza Afrika. Wazungu wenyewe walikuwa na uwezo wa kupeleka daktari kila nyumba, walikuwa na uwezo wa kupeleka chakula kila nyumba, lakini kwa nchi zetu hayo yasingaliwezekana. Sasa mtu kama huyo, inawezekana lichanjo husika lilikuwa na madhara. Aidha kuna watu wamepata madhara kiafya, kuna watu wamekufa, kuna watu watakuja kupata madhara kiafya. Ikiwa ni kweli lichanjo hilo lilikuwa na madhara, mtu huyu atastahilije heshima? Mtu huyu kwa nini asionekane ni shetani anayetakiwa kukemewa, kupingwa? Najua sina jema. Sura yangu ikishaonekana tu tayari matusi yanaanza kutiririka, na kwa hii naamini kabisa watu wa Full Gospel nitayaoga, kama sio nitayanywa, basi nitayapaka.
Matusi ya kunitosha. Lakini niaminicho na nijuacho ni kwamba Biblia hii tunachambua ni watu, tunachambua ni visa ambavyo watu walifanya wakafanikiwa wakaferi, ili tuijulishe jamii ya sasa kwamba kwa namna kama hii aliwahi fanya mtu huyu na huyu, ikafanikiwa ama ikaferi. Lakini kwenye Biblia imeandikwa kwamba haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi kwa kusoma na kuangalia walivyosema, walivyotenda, walivyoishi wanaokuwa wametutangulia, sisi tupate kujifunza na tujue itupasavyo kuenenda. Inaonekana kwa sasa watu wana kiitwacho Injili au neno la Mungu ni kuongea nje ya kinachoendelea dhidi ya binadamu wanaoishi. Kila ambaye utajaribu kutumia aina yake ya maisha kufundishia wengine, basi lugha iliyopo sasa ni unafuatilia maisha ya watu, unachambua maisha ya watu. Kimsingi Biblia tukisoma ni tunafuatilia ni maisha ya watu, tukichambua ni tunachambua ni visa ambavyo watu walinena, walitenda, ama kwa namna ambavyo waliishi. Lakini najua hii haiepushi, haiondoi chochote, hasa utakapokuwa unakumbusha kama kinachokuwa kimefanywa na mtu huyo kilikuwa kibaya. Watu wanataka kukumbusha mema tu aliyofanya mtu, na kama utazungumzia mtu kwenye mitandao, zungumzia mema tu, sio mabaya ambayo aliyafanya na yakawa wazi mtandaoni, na pengine kuna watu wanaelewa kama ni mema mambo hayo. Na basi na busara nyingi za nadhani hizi za theolojia, naambia mchungaji gani unafuatilia vitu kwenye mitandao na una mchungaji wa mtandao wewe? Lakini usijue kwamba hata nyaraka, hata television walipohubiri watu kwenye redio, kwenye television, ni ilikuwa inarahisisha kumfikia mtu kwa njia zote. Katika Mithali 8 inaagiza hekima asimame njia panda, asimame njia panda penye makutano ya watu, apige kelele kuambia watu hao juu ya lolote linaloendelea katika jamii hiyo. Jema ni lipi, baya ni lipi? Kwa hiyo mitandao ijulikane tu kwamba ni njia panda, ni mahali pa watu wengi kukutania humo, na wala sio mahali pa kuposti ngono tu, mipira na aidha kusifia watu tu. Anyway, tunakumbushana ili vizazi vijavyo vije vijifunze na vije vijue tuliokuwepo wakati huu tuliyatazamaje mambo kama hayo. Nianze na jambo la mwisho katika hizi klipu mbili ulizoona za Askofu Kakobe. Jambo la mwisho nazungumza kwamba chandarua, barakoa ni kama chandarua, ni kama kiatu, ni nini? Ni kinga, ni maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yes, lakini hoja ilipokuwa maarifa ya aina zote duniani hayalazimishwi, hayawi na vikwazo, hayawi na usipofanya hiki utakosa kile, hutapata huduma ile, hutasafiri. Huo ndo ulikuwa mgogoro wa mimi pale, kwamba maarifa yote, kinga zote zimekuja duniani, amnaga kinga ya kushikiwa mtutu wa bunduki, amnaga kinga ya usipokingwa utasafiri kwenda kule, utafanyaje, si utafanyaje. Ndio huwa inatokea wakati mwingine bila yellow fever nini, lakini haviwi na mkazo wa aina hiyo, wa dunia nzima kwa sura kama hiyo, lakini hasa wa lazima kihivyo, wa kusajiliwa kihivyo.
Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Iweje kwamba pengine katika kule kuchanjwa kulikuwa na namna ya kucontrol maamuzi, ufahamu na maisha ya watu. Haya, nichanganye na jambo la pili hapo hapo. Changanya jambo la pili hapo hapo kwamba bila kuchanjwa tungepotea, ambao hatukuchanjwa tungepotea, ambao tulijaribu kutoa ushauri mbadala wa barakoa, kwamba barakoa kwanza, mnajuaje nini kinataka kupitishiwa kwenye barakoa? Mbona kinga hizi ni za lazima? Tuliotoa tahadhari juu ya hayo na ambao hatukuchanjwa, sidhani kama tuna hali mbaya kivile kwamba pengine tumekufa wote tu. Sijui, huenda ni mimi tu nina bahati sikuchanjwa, na watu wa nyumbani mwangu na watu wa kanisani, kwa sababu mimi nilikataa. Niliungana na Askofu Gwajima na kwa waliokataa waziwazi. Mimi nilikataa nikasema hapana, kwa mujibu wa Biblia maagizo yanayokuja na forcing yanakuja na lazima. Ni science ndio, ni maarifa ndio, ni kinga ndio, lakini inakuja na lazima. Pana maarifa chungu nzima barabarani, watu hawaendi kufosiwa, lazima ifanyike hivi. Ndio hatukuchanjwa, sijua tuko ni vichaa kiasi gani, tumekufa kiasi gani. Ni kweli nikiri tu hapa kwamba ni msimamo ule wa kupinga lazima ile ndio ulichochea mamlaka za kuzimu basi sione vizuri kuua mtoto wangu. Na ukweli kama kuna sehemu najua msimamo ulinigharimu, uligharimu moyo wangu, ufahamu wangu, mwili wangu na hata maana yangu ya kuishi duniani. Hiyo ilinigharimu. Ni kweli nilikuwa tayari, nilikuwa nimejua msimamo ule ungalinigharimu, lakini itegemea sana ungegharimu uhai wangu, maisha yangu, na hata pengine kufungwa mimi gerezani, kitu ambacho baadaye bado kilikuja baada ya kuuawa kwa mtoto, ikaja na kufungwa. Lakini ilikopita kwa yule malaika wa Mungu ambaye hakuwa na hatia yoyote, kule ni naweza nikasema pengine wanafiki ama waliounga mkono hiyo ili wapite eneo lile, inawezekana ni wenye hekima, ni wenye akili. Lakini sisi kama ni corona kuua, basi nadhani ilikuwa inaua kwa sura kama ile, yani watata wanaojua tunaweza tukaharibikiwa dunia yote. Basi corona kuua kwake kulikuwa ni kwa namna kama ile, ama wale ambao ni chambo tu kwamba hebu huyu naye aondoke na huyu aondoke, alafu tuseme hiyo. Hoja ni mpaka leo hii, hivi kweli wote tulichanjwa? Hivi kweli wote tulivaa barakoa masokoni humo? Najua palikuwepo na amri wote masokoni nene wote tuvae, lakini ukweli ni kwamba Waswahili wanasema muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Teknolojia bado ipo. Hakuna mara tutaona picha zinazoonyesha watu kwenye mipira wote, watu masokoni wote, watu mitaani wote walivaa barakoa. Hatutazikuta. Ni kweli wote walichanjwa? Sidhani. Yako wapi? Haya, Ambao walikuwa wanyenyekevu, mfano wa Kakobe, walishuka, hawakuwa na kiburi. Wako wapi? Kakobe yuko wapi? Anyway, nakiri itakuwa yuko kuandika vitabu. Kakobe yuko kuandika vitabu, ila kajichimbia. Lakini kuna jambo ambalo mimi nimempinga Kakobe wakati wote na wafuasi wake. Nimepinga sana, najua katika hili wataniogesha matusi. Kama sio kunipaka, kama sio kunivisha, wataniogesha. Lakini kitu ambacho nimemkatalia Kakobe miaka yote, nimesema umeonekana kuwa na moyo wa kweli, lakini kwa kadri ulivyojitoa umeonekana wewe ni bora kuliko Biblia. Yaani una nia nzuri, una maana kubwa, ni mkweli, ni halisi kuliko Biblia. Kwa at any time unao uwezo wa kuanzisha jambo ambalo ni kinyume cha Biblia na watu wako wakasema hii ndio Biblia. Mfano wa vitu hivyo ni masuala ya fungu la 10, na mtu asipotoa sio anazimia, sijui kukadiria watu kwa mwezi lazima kima cha chini fungu la 10 lije liwe hivi. Sasa vitu vile hiyo kwenye Biblia havimo. Havimo. Na sasa tuna jambo lingine, lakini watu wako walikuwa wakali sana juu ya vitu hivyo. Afadhali aondoke Full Gospel, akawe mzinzi, akawe mlevi, akafanya mambo yoyote machafu huko, lakini akiamini nimeshindwa mimi, yale yalikuwa maneno ya Mungu, yule ni mtu wa Mungu, kwingine kote kuna watu wa Mungu. Leo hii tunayo hii kali ya kuandika vitabu. Kuna clip ilipenya audio fulani hivi, ilikuwa na ukweli kiasi gani, lakini ikawa anasema mi pale Mwenge nimekuta watu hawanisikilizi. Napo mimi nilikuwa na jambo la kuchambua kwamba ukweli ni kwamba dhana na falsafa ya mahubiri ilipokuwa imeishia, ilipokuwa imeelekeza watu tu kuelekea mbinguni, watoe sana sadaka, wafunge sana, waombe sana, wataenda mbinguni. Mimi nilikuwa naona pale yale mafundisho yana ukomo, wakumbuke vitambaa, misketi mipana, mikoti mikoti. Baada ya hapo, yani mshahara, posho, sababu ya kufanya yote hayo ni kwenda mbinguni, kwamba kuna hatua bora ya maisha haya wanatakiwa wawe nayo walio tunaosema walienda mbinguni. Kabla hawajaenda, kuna uwezo na hatua bora ya maisha haya waliwahi kuwa nayo, yenye kuvutia, yenye kutisha, yenye kuwa na mamlaka na amri juu ya mambo mengi yanayoendelea katika jamii. Kabla hawajaenda mbinguni walifikia level hizo, hatua hizo. Sisi tulikazana, vaa sana vikitambaa, vaa sana misketi mipana na mikoti na mishati mipana mipana, vaa sana hiyo, unalipwa mbinguni. Toa sana sadaka, fungu la 10, tunakuwekea kima cha chini, posho mbinguni. Funga sana maombi, funga posho mbinguni. Sasa kwa bahati mbaya huwa tunajuaga mbinguni kukichelewa huwa hakuna namna nyingine yoyote ya kumfanya mtu huyu aendelee, kwa sababu maana ya Biblia ilikuwa ufalme wa Mungu uje hapa ulimwenguni kama uko mbinguni. Ikishindikana basi ndo mtu aendage, lakini namna zote ambazo mbinguni zinafanyika, huyu aliyeko hapa afikie hatua na uwezo wa kuzifanya. Mamlaka yote, uwezo wote, utukufu wote, ndo alivyokuwa kina Musa, ndo alivyokuwa kina Elia, ndo alivyokuwa watu wa Mungu wengi sana ambao tunaweza tukasema hawa walienda mbinguni. Lakini kali kuliko Hii nyingine iliyokuja wakati Biblia inaagiza tusiache kukusanyika, tusiache. Lakini Kakobe kwa sababu ni mkuu kuliko Biblia, yeye kaacha kukusanyika, kaacha kukusanyika. Nini? Anaandika vitabu na ila watu wake hawamsikii. Kaacha kukusanyika. Biblia inasema hamtaimaliza miji ya Yerusalemu, hata mimi nijapo. Wakikataa hawa, waendee wale wengine. Na ikifika mara watu wote sasa hawezi kukusikiliza, hujui una tatizo wewe, ulichoshika sio neno la Mungu. Ni kitu ambacho kilihitajika mahali pengi sana. Mimi nilianza kuongea haya alipoanza kusema sasa sitahubiri ndani ya taifa, nitahubiri kimataifa tu. Mimi nilitoa maoni sana wakati ule. Sema kaka mkubwa, hubiri utakapokuwa unahitajika, usihubiri kwenye viwango unavyoona ndo ulivyovifikia. Wahubiri watakao kuhitaji. Kama ndani ya nchi utaenda mahali watu watakusikiliza, wahubiri hao. Ni kwa sababu kaka mkubwa basi tu ni mtu ambaye yeye ni sahihi kuliko hata Biblia. Mwisho yote pengine ameenda kuandika vitabu. Biblia inasema msiache kukusanyika. Ye kaacha kukusanyika. Roho kamuongoza. Roho mwenyewe anasema hatachukua yaliyo yake, atachukua ya Yesu. Yesu aliagiza tusiache kukusanyika. Yesu aliagiza sisi nuru ya ulimwengu. Tunatakiwa kuonekana mbele za watu, watu wayaone matendo yetu mema, mtukuze Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Katika Ibrania 10 mstari wa 24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Biblia imesema tusiache kukusanyika. Biblia imesema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, matendo yako yapate kuonekana, watu wamtukuze Mungu. Imekuja ufunuo mpya kwa sababu sasa hivi kila mtu hutoka na lake na kusema ni ufunuo, sijui ni anyway, naweza kama nitakuja kutoka na vitabu, lakini mimi ni mhubiri na mwandishi wa vitabu. Inawezekana tu kweli unaweza ukaja kutoka Kakobe, unaweza kaja kutoka na jambo fulani kubwa, na kwa sababu tuna jamii isiyofuatilia mtu huyu katoka wapi nyuma, huenda ikaja ikamkurupukia. Lakini atakapotoka kwa namna yoyote, kama atakuja kutoka, Mungu anaweza akaja kuwa pamoja naye, akija kuclear baadhi ya misimamo hii, la sivyo hata kuja kutoka. Chochote kilichomkuta popote alipo, ijulikane kwamba si neno la Mungu kuficha kama kuna udhaifu wowote juu yake sasa au baadaye. Wote mnaohusika, mliohusika, hiyo sio hekima kuficha kama kuna udhaifu wowote sasa au baadaye. Imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kuweka wazi madhaifu yetu ni moja ya unyenyekevu na kutubu na kuwafanya wengine wajifunze juu ya makosa tunayoyafanya. Lakini kuunga juu kwa juu, kuunga juu kwa juu, na kuhakikishia hautafanikiwa, hamtafanikiwa. Mtakubaliwa na mamlaka, mtakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa salama, lakini sisi cha moto tutaendelea kukipata kwa sababu ya kukumbusha mambo kama haya ili kuzionya jamii zijazo zisije zikaingia kwenye mitego ya aina hii. Lakini sisi cha moto tumekiona, cha moto tutakiona Lakini naamini tutamaliza katika njia ya heshima. Popote ulipo Kakobe, kama upo na kama unaweza ukasikia klipu hii, wejua kaka, kumbuka ulipoangukia ukatubu. Tunatambua moyo wako, tunatambua jitihada yako, lakini pia tunatambua kwamba lolote ulilojua kwamba ni jema tukosea, ulikuwa unalifanya kwa nguvu kubwa, kitu ambacho hata kama ni kuharibu ni unaharibu jumla. Lakini ushauri pia kwa Full Gospel, ikiwa mmeshatirika matusi mengi, lakini naamini wengi wenu mna ustahimilivu wa kusikiliza kwa muda mrefu, ili mnapotukana mtukane sana. Niambie, tunamtii Mungu si tu twende mbinguni, bali tupande viwango vya nguvu, vya utukufu, vya uwezo na neema, kama tunaowasema walienda mbinguni. Kwa sehemu kubwa kabla hawajaenda mbinguni walikuwa na utisho, walikuwa na uwezo, walikuwa na mamlaka, walikuwa na nguvu ambayo ilikuwa inafanya watu wengine wote waseme hata kama wanateseka watu hao, lakini kwa level hizi acha sisi na sisi tuungane nao. Zaidi ya hayo, staili ya Kakobe kuongoza kanisa, kuna watu tuliona haikuwa sahihi, na ndio maana alipokuwepo hadharani na hayupo, hapana mtu wa sura yake, hasa ndani ya kanisa lake. Palikuwa na jambo la kufanyiwa kazi wakati ule, na ndio maana mpaka leo hii Full Gospel hamna mshindo mfano wa aliokuwa nao Kakobe, kwa sababu staili yake ya kuongoza kanisa ilikuwa haiandai watu imara kama yeye au watu imara baada yake. Vinginevyo wala kina nani yule wa Kagera yule ambaye inaonekana kama alikuwaga humo Full Gospel, na anahangaika hangaika na wachawi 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 wachawi. Na binti mmoja ambaye namhusisha amehusika kuua mtoto wangu hapa, yuko kule, ndiye namuonaga mbele mbele hivi, pata mshirika, pata muumini. Ndivyo na mimi nilivyompokea, ndivyo na mimi nilivyompokea kama moja muumini safi. Alikuwa mbele sana, lakini baada ya tukio la mwanangu alitoroka. Alikakaa kidogo na baadaye akaja kutoroka. Ndipo baadaye ilipokuja kuliki kwa sura kama ile, kuanza kuunganisha dot, seme mtu wa Mungu sasa na wewe eneo hayo tu ya ache. Lakini watu wa Full Gospel eneo, kwa sababu mmeamua kufa na tai shingoni, kufa na tai shingoni, sisi ni Full Gospel. Full Gospel ndio kanisa la kweli. Mamitambaa tunajaribu kuonyesha haya. Mstari wa 15 inasema nywele ndefu ni badala ya mavazi. Kitambaa, kitambaa. Jamani, kutoa fungu la kumi sadaka ni kitu cha hiari, wakula sio askofu peke yake, ni vya kutumika wote kanisani, vitumike wote, mle wote, mnufaike wote. Sisi kanisa letu sisi we. Jamani, kucheza ni kujidhiri, kucheza ni kujidhiri, kuonekana mdogo, kuonekana mdogo. Kucheza. Mbona na sisi na nyie mnacheza kwenye maazimisho, mlikuwa mnacheza, mnapigwa tarumbeta zile mnacheza, hawa hamjui kucheza. Kucheza ni kusheki. Swala tu ni kwamba hata usimame tu hivi, wako wanaozini wamesimama tu, wanaokunywa pombe wamesimama tu, wanaofanya uovu wamesimama tu. Kwa hiyo cheza yako ina, kama matendo yako ni mema inatukuza Mungu, kama ni mabaya, simama yako, cheza yako ni chukizo na mambo mengine mengi ambayo kimsingi ndio sisi.
Kuna baadhi yenu mnapauka, mnachoka, mnazini, mnazinua, mnaingia kwenye mambo ya rushwa, mnafanya machafu, mnainuka. Full Gospel, kanisa la kweli. Ilililili. Anyway, mimi nisemacho kwamba mashauri haya yalikuwa kwa ajili ya kuwafanya isiwe bure taabu yenu, lakini sivyo, nayapokea matusi ambayo nitayaoga. Niko tayari kuyaoga. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake, kwa kuwa mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, Mungu mwenye kweli yote yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.